Wanawake hatupendani, adui wa mwanamke ni mwanamke. Ninawakatalia, adui wa mwanamke sio mwanamke. Adui wa mwanamke ni mwanamume asiyetaka wanawake tusonge mbele. Hapo vipi? Mmesema mmefanya hapa utafiti na mmekama hapa na matokeo ya utafiti ya rushwa ya ngono. Haya, hawa wanawake wanaoingia kwenye rushwa ya ngono wanafanya na nani? Hizo rushwa nani anayezisababisha? Sasa niwaulize, mnajua sababu ni nini? Naomba niwaambie, mahali popote kwenye kiongozi mwanamke, hebu tutokeni kule kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke, twendeni tuseme rafiki wa mwanamke ni nani? Ni mwanamke. Na mwanamke ndiye atakayetusaidia kuwezesha viongozi wengi wanawake waweze kushika madaraka, waingie kwenye boardroom, wakalete hayo mabadiliko ya usawa wa nini? Wa kijinsia. Wakajenge hayo mahusiano kati ya wanaume na wanawake. Na mwisho wa siku taifa hili liweze kufika kule ambako ni kiu ya wanawake na wanaume wengi. Na ninakubali wako wanaume wanatoa ushirikiano mkubwa kwa sababu wanaamini kabisa kwamba wanawake wakipewa nafasi wanazifanyia haki vizuri sana nafasi zao. Wanazitendea haki vizuri sana. Kuna tafiti ilifanywa, nadhani data bahati mbaya sikuwa sikumbuki vizuri, lakini nakumbuka matokeo ya ule utafiti ulikuwa unahusu makampuni yanayoongozwa na wakurugenzi wanawake against makampuni yanayoongozwa na wakurugenzi wanaume. Ilionekana makampuni yanayoongozwa na wakurugenzi wanawake yanafanya vizuri kuliko yale yanayoongozwa na wakurugenzi wanaume. Kwa hiyo TAMWA mmechagua hapa jambo lililo bora, na ndio maana narudi kusema kama leo hiyo tuliyoimba ya Beijing tumepata kiongozi mwanamke, tumlinde. Na mmeona alipoingia madarakani ajenda yake kubwa imekuwa ni usawa wa kijinsia ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya nchi yetu. Lakini kikubwa ambacho nimemwadimaya sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yale ambayo TAMWA mmeainisha kwenye mipango kazi yenu na hasa zile ajenda za maendeleo zinazomhusu mtoto wa kike. Nyewe mnajua Mheshimiwa Rais alipoingia kulikuwa na kero kubwa ya watoto wanaopata mimba katika umri wa utoto na wanakosa kuendelea na masomo. Kama kiongozi mwanamke alifanya maamuzi magumu ya kuungana na kelele mlizozipiga, ni lazima mtoto wa kike arudi wapi? Alifanya, hakufanya? Tumpigie makofi, tumshangilie Mheshimiwa. Lakini mnajua kati ya ajenda ngumu katika usawa wa kijinsia ni pamoja na swala la afya, uzazi, matibabu. Katika ajenda ambazo alizibeba Mheshimiwa Rais baada ya kuingia madarakani ni kuhakikisha tunakuwa na huduma bora za afya zinazowalenga hasa wanawake, kuwa na vituo salama vya kujifungua, zahanati zitakazotoa huduma za kliniki, vyumba vya emergency kwa ajili ya uzazi wa ghafla, huduma ya uzazi salama, lakini na huduma za kijumla za kibingwa. Hayo yote ni ajenda ambazo ndo tunaziimba siku zote kwenye mpango mkakati wa TAMWA. Vile vile kwenye elimu, vile vile kwenye ajenda ya maji na maendeleo mengine kwa ujumla. Ninasema hivi, nataka kuwadhihirishieni kama tutaamua. Mezungumza hapa dadangu Joyce mwenyekiti wetu, nami nakubaliana na wewe na wale wanawake wenzangu wa vyama vya siasa wako pale, tukaamua uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani, nafasi nyingi wachukue wanawake, tunakwenda kutekeleza ajenda ya usawa wa kijinsia na maendeleo endelevu kwa nguvu kubwa. Nawaambieni. Na hivyo hivyo tukatoa kipaumbele kwa wanawake kwenye uchaguzi wa mwaka 2025.
Tujipigie tiki, mkakati wenu utakuwa umefanya nini? Utakuwa umefanikiwa.